Binafsi nilichagua boxing kama sehemu na safari ya maisha yangu, sikulazimishwa na mtu. Kwa hivyo naongea kwa kujiamini sana kama niko vizuri na uwezo wa kufanya kitu kimoja kikubwa sana siku hiyo, katika kiwango ambacho watu hawakukitegemea, katika ubora ambapo watu hawakunizoea katika ubora ule. Kila siku naweza kujiupdate kivingine kutokana na namna ninavyotamani kuwa na shauku ya kuifika safari yangu. Kuna baadhi ya maboksa wako Ulaya wananigusa sana hisia zangu. Natamani siku moja kuona zile ndoto ambazo naziota niko nao gym nafanya nao mazoezi ziwe ni kweli. Kwa hivyo shauku yangu hiyo na morali wangu huo, siamini kama kuna bondia yoyote anaweza kunitoa nje ya malengo hayo mpaka mwisho wa kufika hiyo safari. Kwa hivyo naamini nitafanya vizuri, naamini changamoto zinaweza kutokea katika hali ya mchezo kwa sababu mtu ninayecheza naye ni mzuri, lakini siamini kuwa uzuri wake unaweza kunitoa katika ramani yangu huko napokusudia kwenda. Asanteni sana. Kinafanya boxer mara nyingi anakuwa chini ya kiwango au nje ya uwezo ni kukaa muda mrefu bila kupigana. Unapozungumzia pambano la Nairobi, unatakiwa kuangalia Nairobi nilipigana mwaka gani, mwezi wa ngapi na nikakaa muda gani tena bila kucheza, ni muda mrefu sana. Lakini pia tukiachana na hilo, nafasi tuliyoipata ya kuonyeshwa nchi zaidi ya 40 kwa pamoja ni kwamba ni watu kuangalia Tanzania kuna nini. Boxing au ubora wa bondia sio kumpiga mtu knockout round ya kwanza. Unatakiwa kuwa professional boxing, onyesha boxing inachezwaje. Floyd Mayweather akikaa sehemu au Terence Crawford anajua Tanzania kuna watu wana vipaji, kwa sababu boxing inatakiwa ionyeshwaje. Kwa hivyo nimeacha mfumo wa kupigana, nataka kuonyesha boxing inakuwaje, alafu nitapigana ndani ya boxing. Kwa hiyo nataka kuonyesha standard boxing na ubora wa boxing inavyotakiwa hiyo.
Nashukuru na.
Kwenye OTT platform Fight TV duniani kwenye nchi zaidi ya 100. Kwa hiyo kwenye bara la Ulaya, bara la Amerika Kaskazini, Kusini, Australia, China, ngumi hizi zitakuwa zinaonekana live na zingine zitaenda kwenye delay. Lakini kwa Afrika ni kupitia DStv, watu wa Plus TV ambao tunaifahamu kabisa channel 294. Ngumi hizi zitakuwa zina mvuto wa hali ya kipekee zaidi kwa sababu kwanza tunawasogeza vijana wetu. Hassan Mwakinyo ndo main title, yeye atakuwa anapambana na Brendon Denes, na fight hii itakuwa ni ya title ya ABU, which is the WBC representative for Africa. Tunaamini kabisa kwamba Mwakinyo kwa kupanda ngazi hii tayari ana mkanda wa WBF, aliushinda, ameudefend, lakini akiwa na WBC tunaanza kutengeneza safari ya kwenda Las Vegas na Miami, afike huko na sisi tujione kwenye runinga za ESPN na ABC Sports na kadhalika. Ama safari hii iende mbali zaidi, siishie hapa. Vile vile tuna mikanda mingine ambao ni Shaban Jongo anapigana na bwana mmoja anaitwa Duradola kutoka Nigeria. Ni number one boxer kutoka Nigeria. Alikuwa na world title fight juzi tu na ndo anakuja. So kijana wetu naye akijipanga ni mengi anaweza akafanya. Tumeanza vile vile safari na Ibrahim Class, naye atakuwepo kwenye ulingo huu. Naamini kwamba ukimchukua Mwakinyo, Ibrahim Class, Shaban Jongo, Tanzania bendera inapeperuka vizuri kabisa. Tunaweka tutafika mbali. Kwa hiyo kwa soko la Tanzania tuko vizuri. Lakini vile vile siku zinavyoenda tutakuja kureveal. Tuna boxers kutoka Bulgaria ambao watakuja kupigana. Tuna boxers kutoka South Africa, kutoka Congo, kutoka Zambia na vile vile kuna boxer kutoka Kenya. Hizi bouts zingine tunazipanga, tukamilishe mipango, tutaanza kuannounce, na kama mnavyojua ndugu waandishi wa habari, safari yetu ikishaanza huwa inakuwa na uendelevu. Tunakuwa na story nyingi zaidi, tutakuwepo hapo Onomo, tutawaambia ajenda yetu ya utalii, tutawaambia zaidi kuhusu msaada tunaendelea na kina Onomo, na vile vile ukiwa unaangalia ile channel 294 on DStv utapata taarifa nyingine nyingi zaidi na kujua kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru. Najua wengi wanauliza, je, swala la tickets inakuwaje? Upande wa tickets sasa hivi zitakuwa zinauzwa za kawaida kwa bei ya 100,000 na VIP 200,000. Lakini kuanzia leo mpaka weekend tutakuwa tuna tickets zinauzwa at 50% off, meaning kwamba itakuwa ni 50,000. Ukienda kwenye OTAP au ukienda kwenye Nilipe app au kwenye vituo ambavyo vinauza hizi ticket, ukienda kwenye mtandao wetu utaona vituo vinavyotakiwa. So chance ni kwamba kuanzia sasa mpaka weekend kwa wale ambao wanataka kuja kushuhudia, na ni venue ambayo tunataka watu wawe salama, kwa hiyo hatuchukui watu wengi. Tickets ziko very limited, ni VIP experience, sio tu ile ya kawaida kawaida watu kujazana. Kwa hiyo ningependa watu wengi zaidi walipie DStv waangalie kwenye channel 294, lakini kwa wale ambao najua wanapenda kuexperience Las Vegas style of boxing, sehemu mnaijua, tuko Masaki, Haile Selassie pale, Kwa hiyo mnaweza mkafika pale kwenye ukumbi wetu ambapo tutapambana Next Door Arena tarehe 26 March, tutakuwa tayari kuwapa burudani ya kibabe. Naamini kabisa kwamba boxing ni kama vile unapanda mti, unapanda tawi moja na tawi nyingine. Mtu ambaye tumemleta kupigana na Hasani, siamini kama ni mgumu kwa Hasani, lakini naamini kwamba ni opponent ambaye anafaa ili ile safari iende. Tunaongelea mkanda wa WBC ABU. Mkanda kama huo huwezi ukakuta mtu lele mama akafika akawa na mkanda huo. Kwa hiyo tumechallenge na kusanction mkanda ambao ulikuwa empty na kuqualify kwa huyo mtu kuwepo pale, ina maana na rekodi nzuri, lakini kwa historia niliyokuwa nayo na Mwakinyo pamoja na management yake, naamini kabisa yeye yuko tayari kwenda duniani. Huyu jamaa amekuja, hata kama ana rekodi nzuri, hata kama anaonekana anatisha, kwa kweli ni daraja, tunavuka tunaenda upande wa pili. Next time utasikia tuko Las Vegas na Mwakinyo. Asante sana.
Naitwa Ibrahim Class, nahisi wengi wananijua, wananitambua Tanzania kwa ujumla, mtoto wa Magufuli, mjukuu wa Chifu Mkwawa, Iringa moja. Nachopenda kuambia kwamba Ibrahim Class nimejiandaa vizuri. Vile vile napenda kuwashukuru kwanza Jackson Group na wadhamini wote ambao wamedhamini katika hii fight ambayo tunacheza sisi, kwamba waendelee kuinua vipaji vya mabondia wa Tanzania na nchi tofauti tofauti. Vile vile napenda kusema kwamba nimejiandaa vizuri katika fight ambayo inakuja. Niko vizuri mpaka sasa hivi. Nachoambia kuwaaminisha washabiki zangu wa Tanzania kwa ujumla kwamba Ibrahim Class kajiandaa fresh na gym yangu pamoja na Master Kinyogoli, wakiwepo wote wakina Teacher Ugwa, Captain Ugwa, kwamba tuko vizuri na bado naendelea kujifua na siku zinazidi kusogea tarehe 26. Kwa hiyo ninachowaambia kwamba Tanzania kwamba hata fight ingekuwepo leo au kesho, kwa sababu niko fit, niko vizuri, kila kitu kiko poa, tushamaliza kila kitu. Kwa hiyo niko tayari kupigana. Kwa ninachowaambia tu kwa Tanzania kwa ujumla kwamba wakae mkao wa kula, kwamba Ibrahim Class anarudi tena, kipenzi cha Tanzania.